Jambo na karibu mwanamichezo. Hii ni Sports Gallery na machache kati ya mengi tuliyokuandalia leo ni timu ya Yanga yaanza kwa sare katika mashindano ya Kagame Cup na usajili ndani ya kikosi cha Azam waendelea kupamba moto. Timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 23 imerejea kutoka nchini Ethiopia. Maswali, je, nini hatima yao siku za usoni kwa hawa vijana? Na timu ya taifa ya Marekani yatoa ubingwa wa Gold Cup. Mimi ni Juma Mohamed, niko na anaitwa Nteze. Kama ndo kwanza mtazamaji unawasha televisheni yako, kipindi hewani ni Sports Gallery na niko na anaitwa Nteze.
Yeah.
Nteze, mambo vipi?
Bwana safi mzee, inakuwaje?
Karibu.
Mambo yanaendaje?
Uko poa?
Kabisa.
Weekend imeendaje?
Weekend ilikuwa poa sana, ilikuwa fresh na namshukuru sana Mungu kwa namna ambavyo mpaka leo nimefika na
Mashindano ya CECAFA Senior Cup yameanza siku ya jana kwa upande wa vilabu. Yanga wameanza kwa sare. Umeutazamaje mchezo?
kwangu ilikuwa ni moja kati ya michezo mizuri sana. Ukiangalia mwanzo wakati Yanga wameanza, walianza kwa pressure kubwa. Ni dakika 7 tu ambayo ilimtosha Waziri Junior kuweza kumtia pressure Mkandawile na mwisho wa siku Mkandawile kuweza kujifunga mwenyewe. Lakini unawatazama Big Bullet unagundua ni moja kati ya timu kwanza ina discipline uwanjani ikiwa kwenye pitch, lakini ni timu ambayo imecheza vizuri sana jana. Ukiangalia mtu kama kapteni wao Idana alikuwa ni moja kati ya viungo vizuri sana, alifanya kazi kubwa sana. Lakini ukiangalia mpaka mtu ambaye anakuja kufunga Chiko Pemsoya, nafikiri kwa ni moja kati ya goli zuri sana. Lakini pia unaiangalia penalty jana, watu wengi walizungumza kuhusiana na penalty, wengine wanasema halali, wengine sio halali, labda mtu amejiangusha na vitu kama hivyo. Kwangu binafsi kuna mtu anaitwa George Gatogato, huyu ni refari ambaye amepewa dhamana kuchezesha jana, ni moja kati ya marefari wakubwa sana kutoka nchini Burundi. Kwangu mimi ilikuwa ni penalty halali kabisa ambayo Big Bullet unatia kambani, mwisho wa siku scoreboard inasoma 1-1. Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya michezo mizuri sana.
Umuhimu wa haya mashindano ni upi hususan kwa vilabu ambavyo vinavyoshiriki?
Umuhimu uko mkubwa. Kwa mfano kama Yanga ukiangalia ilivyoanza ni kwa sababu tu mwalimu alikuwa anataka kufanya rotation, kuangalia mchezaji gani ambaye anaweza kanifaa kuelekea msimu ujao wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Unaangalia usajili wa mtu kama Dickson Ambundo, ni moja kati ya wachezaji wazuri sana ambaye tulimuona msimu uliopita akiwa na Dodoma FC, lakini sasa hivi amekuja Yanga.
Yeah.
Kwa hiyo ni katika namna ambayo yeye pia anataka kumuonyesha mwalimu kwamba Yanga hawakukosea kunisajili na mwisho wa siku nataka nifanye vizuri. Lakini ukiangalia mtu kama Juma Mahadhi, mtu ambaye alitolewa kwa mkopo kwenda IF lakini sasa amerudi, unaona pressure yake akiwa uwanjani.
Amerejea.
Unamzungumzia mtu kama Waziri Junior ambaye hatukuwa tunamuona mara kwa mara kwenye kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza, lakini jana unaona kabisa kwamba ni aina ya mchezaji ambaye anatafuta nafasi ya kumuonyesha mwalimu kwamba nastahili kubaki kuendelea Yanga katika msimu ujao ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo ilikuwa mechi nzuri sana.
Na mashindano yameanza, lakini hatuoni ule msisimko ambao tulikuwa tunauona miaka ya nyuma iliyopita. Nakumbuka mashindano ya CECAFA Senior Challenge Cup wakati yanafanyika nchi nzima kama yanafanyika Tanzania ilikuwa inazizima. Sasa hivi nini kimepelekea haya mashindano yakose msisimko ule ambao tulikuwa tunautarajia?
Kilichopelekea pengine mashindano kosa msisimko kwangu ni kwa namna moja ama mbili. Unajua mwanzo wakati mashindano haya kama nilivyosema miaka ya nyuma wakati tunakuwa tunaona ilikuwa ni yana msisimko mkubwa sana. Lakini kwa nini sasa hivi mashindano yamekuwa hayana mwamko? Sasa hivi mashindano kwa mfano kama juzi ukiangalia Kagame amekuja kama vile kutaka timu kutest mitambo, lakini sio katika kupeleka timu tuone ile ladha.
Sio kuleta kuja kushindana.
Unajua zamani Kagame wakati nakuja, nafikiri hata mtazamaji atakaona nielewe vizuri, ulikuwa unaiona kabisa kwamba Tazama akipeleka kosi anapeleka kosi kamili, Yanga anapeleka kosi kamili, ukiangalia Simba anapeleka kosi kamili. Mwisho wa siku hata ukikaa hivi nyumbani ukiangalia mashindano unaona kabisa kwamba kila timu ina deserve kuwa pale. Lakini kilichopelekea mashindano kukosa mvuto ni kwa sababu tu ukiangalia hata juzi alivyoanza, I mean sorry, jana alivyoanza, yeah, unaona kabisa kwamba timu zinapeleka wachezaji ambao wanataka kutafuta nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha kwanza.
Jana ilivyoanza.
Kwa hiyo kimsingi ile ladha inakuwa inaondoka, sio kama vile zamani.
Ladha inaondoka, sio kama zamani kutokana na aina ya vikosi ambavyo vinavyotumiwa, lakini pia Nteze amezungumzia muda ambao mashindano haya yanafanyika. Wallace Karia ndio rais wa CECAFA, ana kazi ya kufanya na kutafuta njia bora ya kuweza kuboresha haya mashindano na kurejesha ule msisimko. Hiyo ilikuwa ni taarifa kuhusiana na mashindano ya CECAFA Senior Challenge Cup ambayo Tanzania ndiyo mwenyeji.
Tukiachana na taarifa hiyo, moja kwa moja tuende katika viunga vya Azam Complex kule Chamazi. Bwana, Azam wanafanya sajili na wamekuwa busy sana kusajili wachezaji wengi wa kimataifa. Jana wamekamilisha usajili wa Idris Mbombo, lakini siku kadhaa zilizopita tuliona watu kama kina Chazi Zulu na wachezaji wengine. Azam hawa wamekuwa wanautafuta ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa udi na uvumba. Huu unaenda msimu wa 6 mpaka wa 7 wanaotafuta ubingwa. Kwa usajili huu ambao wanaendelea kufanya na wachezaji ambao wanawaleta, unadhani ni Azam ambao wanakuja kuleta challenge na pengine kutoa ubingwa katika ligi kuu?
Kusema kutoa ubingwa moja kwa moja inakuwa ni bado ni swala tu la kusubiri na kuona, lakini nachojaribu kusema ni kwamba Azam wataifanya ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu ujao kuwa ni moja katika ligi ngumu sana. Ukiangalia namna ambavyo wanasajili, usajili wao umetoka kumzungumzia mtu kama Zulu, umemzungumzia mtu kama Idris Mbombo, na unapozungumzia kwenye ukanda huu wa Afrika kuna baadhi ya majina ya wachezaji huwezi kuacha kuwataja. Mbombo ni moja kati ya wachezaji wazuri sana.
Kabisa.
Nafikiri tunawakumbuka kina Tuisila Kisinda, tunawakumbuka kina Tonombe Mukoko. Kwa mwisho wa siku pia unamzungumzia mtu kama Idris Mbombo, ni moja kati ya wachezaji wazuri sana, na niseme tuna mpenzi mtazamaji pale kwamba kuelekea msimu ujao utakuwa ni msimu mgumu sana ukuwahi kutokea, kwa sababu ukiangalia Yanga anavyosajili, ukija kuangalia Simba pia umeona, ukiangalia alkadhalika Azam FC, unaona kabisa kwamba ligi itakuwa ngumu sana msimu ujao.
Ligi itakuwa ngumu na naungana na wewe, lakini vipi kuhusiana na aina hizi za sajili zinazofanyika? Ni kweli ni matakwa ya walimu ama ni viongozi wamekuwa wakihitaji hawa wachezaji?
Kwanza unaangalia walimu waliopo kwenye hivi vilabu vikubwa. Unamzungumzia Darosa Gomez ni moja kati ya walimu wakubwa sana kutoka Afrika. Kwa sidhani kama ni aina ya mwalimu ambaye anataka kuchaguliwa, aina ya usajili ambaye anataka wasajiliwe viongozi na sio mwalimu. Lakini ukija kumwangalia mtu kama Anabi, Nabi ni moja kati ya makocha wakubwa sana.
Nasruddin.
Nafikiri pia tulimuona kwenye klabu bingwa Afrika. Unaona kabisa ni mwalimu ambaye huwezi kumsajilia mchezaji. Mchezaji anayemtaka yeye ndio mchezaji ambaye nyinyi klabu inabidi mumpatie. Lakini ukija kumwangalia kwa upande wa FC mtu kama George Lwandamina, ni moja kati ya wachezaji wazuri sana. Utakumbuka Lwandamina wakati yuko Yanga, ulikuwa unaiona Yanga ile akampa tena. Tulikuwa tunazungumza hapa kwamba Yanga amechukua mara tatu mfululizo kipindi kile cha nyuma na vitu kama hivyo. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu aina ya George Lwandamina wakati yupo kwenye bench na bench lake la ufundi, kwa namna ambavyo alikuwa anatazama katika jicho la kusajili wachezaji.
Bwana, hiyo ni taarifa kuwahusu Azam FC na tuelekee kwenye taarifa nyingine mtazamaji. Timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 23 imewasili rasmi jana katika ardhi ya Tanzania na wamewasili wakiwa na ubingwa ambao wameutoa kule nchini Ethiopia. Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan yeye ameweza kuipongeza timu hiyo na kuahidi mengi mazuri kutoka kwao. Swali limekuwa hizi timu zetu za vijana zimekuwa zikitwaa sana ubingwa kwenye mashindano mengi. Tunakumbuka timu ya vijana ya Ngorongoro ilitwaa ubingwa kule nchini Afrika Kusini katika mashindano ya COSAFA, mashindano haya ya Kagame, vijana kina Kevin John na wachezaji wengine wamekuwa wakitwaa huu ubingwa. Lakini kwa hawa vijana ambao wametoa ubingwa siku kadhaa zilizopita kule nchini Ethiopia, siku zao za usoni tunazitazamaje? Je, hapa ndipo ambapo wanapoenda kupotea ama watakuwa na mwendelezo mzuri kama ambavyo tumeshuhudia kwenye mataifa ya wenzetu?
Unajua, moja katika kitu ambacho pengine soka letu la Tanzania tunakosa zaidi nafikiri ni katika namna ya kuwekeza kwenye vijana wetu ambao wametoka kuwazungumza. Vijana kama under 23 ni moja kati ya vijana ambao juzi tumeona kwenye fainali yao wana energy, wana kila kitu ambacho wachezaji wanatakiwa kuwa nacho. Kwa hiyo unawatazama katika engo ambayo kama wanapata nafasi ya kukuzwa vizuri na kutengenezewa mazingira mazuri, wanaweza kuja kwa wachezaji wakubwa sana kwenye taifa la Tanzania miaka inayokuja. Nafikiri tumeangalia fainali ilivyokuwa, lakini mwisho wa siku imekuwa ni fainali nzuri sana, tumeienjoy mpaka mwisho wa siku dakika 90 zimeisha, tukaenda kwenye hatua ya mikwaju ya penalty. Mwisho wa siku pia tumeweza kuchukua ubingwa na vitu kama hivyo. Wasiwasi wangu ni kwenye kuangalia namna bora kuweza kuwakuza hawa vijana. Lakini kwa uwepo wa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ambaye sasa pia tunaelekea kwenye uchaguzi, Wallace Karia, nafikiri ni mmoja kati ya viongozi ambao wanatazama sana chini kuona namna gani vijana ambao tunaweza tukawasogeza kuwa wachezaji wazuri. Kwa hiyo nafikiri na kama atakuwa anaangalia kipindi cha Sports Gallery, maana yake nafikiri atakuwa ananielewa vizuri kwamba tuwatengenezee mazingira hawa vijana, mwisho wa siku isiwepo hii dhana kwamba wachezaji wanakuja wanafanya vizuri kwenye timu za taifa za vijana, lakini mwisho wa siku mashindano yakipotea na wachezaji wamepotea.
Sitaki kuamini katika hicho. Kwa hiyo ninachokiamini ni kwamba kuanzia sasa hawa vijana watengenezee mazingira mazuri ya kuweza kukua. Mwisho wa siku pia tuone wachezaji ambao pengine watakuja kuiwakilisha Tanzania kwenye mashindano makubwa sana kimataifa na hata kwenye klabu za ndani.
Mtazamaji, wewe pia una nafasi ya kutuambia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube. YouTube tufuatilie, nenda katika sehemu ya search, andika Furaha TV unatupata na unatufuatilia live kupitia haya matangazo ambayo tunakupatia ya Sports Gallery. Lakini pia una nafasi ya kutuambia kwa ujumbe wowote ambao unaojisikia kwa yote ambayo tumeweza kuyazungumza leo, hususan likiwepo hili swala la timu yetu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 21. Andika Furaha TV, Facebook, YouTube pamoja na Twitter, bila kusahau Instagram pia huko tusearch Furaha TV utuambie. Hapa Nteze kuna ujumbe kutoka kwa mtazamaji wetu anaitwa Anthony Maxwell Masoko. Anasema muulize mchambuzi Nteze ni kwa nini hawa vijana ambao wamekuwa wakifanya vizuri licha ya kwamba wanapata nafasi lakini hawaaminiwi kwenye vilabu. Vilabu ndivyo ambavyo vinawamiliki hawa wachezaji, sio shirikisho. Kwa nini hawa vijana hawapati nafasi kwenye vilabu?
Siko mbali na kile ambacho nimekizungumza mwanzo. Unajua Juma, tunasema kuwa na kipaji ni jambo moja, lakini kuendelea kukuza kipaji chako, kuendelea kukua, hilo ni jambo jingine. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio maana nimeomba rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania pengine ahamasishe zaidi kwenye ngazi ya vilabu. Mwisho wa siku kumekuwa na vijana wengi sana tunaona na uwezo mzuri na uwezo mkubwa, lakini mwisho wa siku wanaishia kule ambako pengine hatuwaoni wala hatuwasikii tena. Kwa hiyo pia rai yangu kwa vilabu ni kuangalia tu namna gani bora ya kuweza kutengeneza na kukuza vijana hawa ili mwisho wa siku tuweze kupata kizazi ambacho kimetokana na vilabu ambavyo vinacheza ligi kuu ya soka Tanzania bara. Tuna vijana wengi sana kama utakuwa unakumbuka, kuna kina Kibabae, tunazungumzia vijana kama wakina Dickson Job, watu kama kina Mbappe, ni vijana ambao sasa hivi wanacheza vizuri sana.
Kina Dickson Job.
Hii inatokana na namna nzuri ya kuweza kukuzwa katika maadili, lakini mwisho wa siku pia kuangaliwa namna gani ya kutengenezewa mazingira, mwisho wa siku waweze kuwa wachezaji wazuri sana.
Mazingira ni vizuri sana yakatengenezwa kwa hawa wachezaji ambao leo hii ndio tunawatarajia kwenda kuchukua nafasi za kina Mbwana Ali Samatta pamoja na kina Simon Epigodi Msuva katika timu ya taifa ya Tanzania. Tukitoka kwenye taarifa hiyo moja kwa moja twende kule nchini Marekani ambapo timu ya taifa ya wanaume ya Marekani imeweza kutoa ubingwa wa Gold Cup siku ya jana baada ya kuweza kuwafunga Mexico katika fainali ambayo ilikuwa ni ya msisimko mkubwa sana. Ilikuwa ni dakika ya 117 kijana Robinson akiwazamisha wa Mexico. Tulianza na Euro, Italy wakatoa ubingwa wa ligi bara la Ulaya. Tukaenda Amerika ya Kusini, Argentina wakatoa. Amerika ya Kaskazini, Marekani wameonekana kutawala sana siku za hivi karibuni. Sio timu ambayo imeonekana ikilegalega. Mara nyingi unaona hii ni taji lao la pili mfululizo katika mashindano. Lakini kitu kizuri zaidi, wanawafunga Mexico katika fainali mbili mfululizo, mashindano ya CONCACAF lakini pia mashindano haya ya CONCACAF Gold Cup. Timu ya taifa ya Marekani ina kipi cha ziada ambacho kinachowafanya wawe na uwezo mkubwa na kushindana na mataifa kama ya Mexico, Jamaica pamoja na mataifa mengine?
Moja katika vipindi vilivyopita nilizungumza kuhusiana na kuna kitu sasa hivi kinaitwa surprise package. Na surprise package sasa hivi kiko kwenye mashindano mengi sana barani Ulaya. Ukiangalia miaka ya nyuma tulikuwa hatuizungumzi mara kwa mara kuhusiana na timu ya taifa ya Marekani. Tulikuwa hatuizungumzi zaidi huko, tukiwa tunaona kabisa kwamba Marekani haipo katika muktadha huo wa kuzungumzwa kwa upande wa soka na vitu kama hivyo.
Kwa upande wa soka sana.
Lakini kwa nini sasa hivi Mexico imeweza kufunga Mexico na kuweza kuchukua ubingwa? Ni kwa sababu tayari kuna surprise package. Lakini unaitazama Marekani ambayo sasa hivi imejikita zaidi kwanza katika kuwekeza kwa vijana, na kama utakuwa unakumbuka vizuri, miongoni mwa timu za taifa ambazo zimewekeza zaidi duniani katika ngazi za timu zao za taifa za vijana, pia unazungumzia Marekani. Kwa hicho ambacho kimetokea sasa hivi, nafikiri ni moja kati ya jitihada zao ambazo zinakifanya, na mwisho wa siku pia huko mbeleni tutakuja tuizungumza Marekani kama miongoni mwa mataifa mengine sana ambao wanafanya vizuri sana kwenye ngazi za timu zao za taifa.
Mara ya mwisho Marekani kuwashuhudia wakitoa ubingwa ama wakifanya vizuri zaidi ilikuwa ni mashindano ya kombe la mabara pale nchini Afrika ya Kusini.
Kombe la mabara
Wanacheza fainali na Brazil na wanapoteza.
na Brazil kwa
Kocha alikuwa ni Bobby Bradley na alitengeneza kikosi kizuri sana cha kina Jose Altidore, Landon Donovan, Clint Dempsey na wachezaji wengine.
Jose Altidore.
Vipi unawaona huu mwendelezo wao? Ni mwendelezo ambao utakuwa mzuri ama hapa ndipo ambapo watakapoishia, tukiwapeleka kwenye mashindano mengine kushindana kwenye mabara makubwa kama kombe la dunia wataflop?
Nadhani wameanza vizuri sana. Ukiangalia Marekani ambayo umetoka kuizungumza hapo, unaiona kabisa future yake katika mpira wa soka duniani. Na sitarajii kuona kwamba wakipoteza consistency. Wameanza vizuri na kuchukua ubingwa, lakini mwisho wa siku natarajia kuona Marekani ambayo itafanya vizuri zaidi hata katika mashindano mengine ya kidunia. Kwa hiyo nawatazama zaidi kufika mbali, lakini sitegemei kusema kwamba mara baada ya kuchukua ndoo ni kwamba ni kama vile fluke ama ni watu ambao wamebahatisha na vitu vingine unaweza kusema. Sitarajii huko, lakini nachoiona ni Marekani, ni timu ambayo ina uwezo, lakini mwisho wa siku imejitahidi sana katika kuwekeza kwenye vijana. Kwa hiyo nafikiri miaka ijayo tunaweza tukajikuta tunazungumza vitu vingi sana kuhusiana na timu ya taifa ya Marekani.
Mtazamaji, kama hutosheki na kidogo, siku zote huwezi ukaridhika na kile kikubwa ambacho unachokipata. Hatuna la ziada katika Sports Gallery. Hayo ndiyo mengi ambayo tulikuwa tumekuandalia siku ya leo. Ni kusii mtazamaji, usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook, YouTube, Instagram pamoja na Twitter, kote unatupata kama @FurahaTV. Na kubwa zaidi, usiache kusubscribe kunako YouTube channel yetu ya Furaha TV kwa mengi ambayo huwa tunakuwekea pale. Nitoe shukrani kubwa sana kwa wewe ambao ulikuwa nasi. Mimi naitwa Juma Mohamed, nilikuwa naye anaitwa Nteze. Tukutane siku nyingine.